Ishu ya Mukwala imekwama.
Imeshindikana. Mimi ndo nakwambia mzee wa Cuba kwa maisha ya Mukwala imeshindikana. Ilikuwa aondoke, lakini dakika za jioni imeshindikana dili kwa ataendelea kubaki na klabu ya Simba. Tupo naye msimu ujao.
Jezi kiukweli kabisa, jezi ya mnyama na ya Yanga, ipi ambayo imetoka sana huko sokoni?
Ya Simba kwa sababu inagombaniwa sana mtaani, imekwisha. Tajiri Rwegasira Jayrutty, mkurugenzi wa kampuni ya Jayrutty Rwegasira Joseph ameweza kuleta mzigo mwingine. Saizi mzigo kwa madukani. Mimi nimepokea watu watano wako Sinza hapo, wametoka Marekani, wamekuja kwa ajili ya Simba Day.
Ulizungumzia ishu ya mchezaji ambaye ni X Factor,
Yes.
Allan Okello. Huyu ni Mganda ambaye amefanya vizuri sana kwenye michuano ya iliyomalizika ya CHAN. Na hapa nazungumza na wewe kutokana na kwamba kama Dr. Mo sasa kama mchambuzi, hii dili ya Allan Okello na Simba imekaaje? Lakini zipo tetesi za kwamba Steven Desse Mukwala amekwisha uzwa kwenda klabu ya Al Ittihad ya nchini Libya.
Dira Steven Desse Mukwala limeshindikana. Ataendelea kubakia na klabu ya Simba. Limeshindikana dakika za jioni, kwa hiyo tutakuwa naye. Lakini Allan Okello
X Factor.
pia nao nimeshindikana, nadhani paka dirisha kubwa.
Januari. Dirisha dogo Januari.
Dirisha dogo Januari, lakini kwa sasa hivi haiwezekani kuja Simba Club.
Joshua Budo Mutale anaendelea kusalia ndani ya Msimbazi.
Ataendelea kuwepo.
Kwenye maisha tuombe bahati.
Yes, tuombe bahati na yeye bahati hiyo ameitumia vyema na ameweza kufanikia kuendelea kubaki ndani ya klabu ya Simba.
Du, bana, kwa hiyo unaniambia kwamba ishu ya Mukwala imekwama.
Imeshindikana. Mimi ndo nakwambia mzee wa Cuba kwa maisha ya Mukwala imeshindikana. Ilikuwa aondoke, lakini dakika za jioni imeshindikana dili kwa ataendelea kubaki ndani ya klabu ya Simba. Tupo naye msimu ujao.
Kwa namna ambavyo watu wachambuzi wanajaribu kumwangalia Allan Okello, na nimeona wachambuzi wanapamba kwamba huyu sasa ndio X Factor. Unadhani Allan Okello ana kiwango kile ambacho kama kilitarajiwa kwamba Fei angetua ndani ya Simba angekuja kumchallenge Jean Charles Ahoua kwenye ile eneo la namba 10?
Yes, of course. Allan Okello is a good player. Nimemwona akiwa na Uganda na kwenye CHAN akiwa na timu yake taifa ya Uganda, na juzi amesaidia timu yake taifa ya Uganda the Crane kushinda mchezo wa World Cup qualifier. He's a good player. Kwa kweli ni mchezaji ambaye to me namuona ndio X factor ambaye Fadlu anamzungumzia. Kuja Simba msimu ujao ni jambo zuri. Wangefanikisha msimu huu ningefurahi zaidi. Lakini kwa sababu haya mambo yanategemea na management ya mchezaji, uhitaji wa mchezaji mwenyewe, lakini pia nategemea na timu ngapi ambazo zimeleta ofa mezani kwake. To me namtakia kila heri huko aliko, lakini kwangu mimi ni mchezaji mzuri, namuona msimu ujao anaweza katua Simba. Ingawa kuna ofa nyingi sana amezipata kutoka Spain, kutoka Italy, kutoka France, lakini kutoka Uarabuni, lakini pia kutoka South Africa ambazo zinamhitaji huduma yake. Simba Sports Club ni mmoja wa watu ambao tulipeleka ofa, lakini bado hali imekuwa ngumu kumpata sababu pia madirisha yamefungwa bila kuweza kupata final decision.
Bana dokta, wakati tunaendelea kumalizia hapa kwa dakika chache ambazo zimesalia, kumekuwa na maswali hali ya jezi hizi, kwa sababu walitangulia Yanga, mkaja Simba, mkazindua jezi huko madukani, na juzi nilikuona kwenye duka moja ulikuwa unatangaza jezi kwamba wana Simba waendelee kununua jezi ziko kwenye ile duka ulilitaja pale. Mimi sitaki kulitaja kwa sababu za kibiashara, lakini nilikuona pale. Tuambie jezi kiukweli kabisa, jezi ya mnyama na ya Yanga, ipi ambayo imetoka sana huko sokoni?
Ya Simba kwa sababu inagombaniwa sana mtaani, imekwisha. Tajiri Rwegasira Jayrutty, mkurugenzi wa kampuni ya Jayrutty Rwegasira Joseph ameweza kuleta mzigo mwingine. Saizi mzigo kwa madukani, wana Simba ambao hawajapata jezi sasa wafike maduka mbalimbali ya kina Shaffih Dauda pale store, wafike Vunja Bei, maduka yote, Sandaland the only one, watapata jezi nyekundu, nyeupe na blue, ili mwisho wa siku, siku ya Simba Day kesho kutwa uwe ni mtoko wa kitaifa, unaelewa? Jezi ya Yanga imedorora mtaani, haivaliki. Kwa hiyo hawa tumewapiga, tumewazidi, tumewashinda mbali sana. Wanataka kujifunza mwaka huu kwa Simba, kwa sababu Simba tumeshika hatamu kwa kila kitu. Jezi yetu imekuwa ni kama sukari au asali, jezi ya Simba, kwamba ukilamba lazima urudie tena. Kwa hiyo kimsingi Jayrutty ameleta jezi ambazo kila mmoja ameona ni funzo, ni fundisho. Amekuja kutoa shule ya kutengeneza jezi Tanzania.
Kwa haraka haraka tu labda kwa kumalizia muda wetu hapa, ni takribani jezi labda ngapi ambazo zilikuja? Nazungumzia jezi ambazo Jayrutty alizileta hapa nchini.
Mimi siwezi kujua ni jezi ngapi kwa sababu mimi sio muuzaji wa, yani mimi sio sikupewa hiyo takwimu ya container.
Kuna sehemu nimeona takriban jezi Milioni 1 ndo zinatajwa zililetwa hapa.
Inasemekana ni jezi nyingi sana. Na amevunja rekodi ya mauzo.
Yanga hajawahi kuleta jezi zinazozidi ama au hizo milioni 1.
Subutu mara mwisho ameleta jezi 50,000. Mara mwisho ameleta jezi 50,000.
Dokta, kwa engo hii ya kibiashara, kwa sababu wewe unazunguka kwenye maduka ya jezi na unazungumza na wafanyabiashara. Wafanyabiashara ambao wewe unazungumza nao wanasema
Wanasema jezi ya Simba inauzika zaidi kuliko jezi ya Yanga. Wafanyabiashara ambao nimetembelea maduka 15 wanalia jezi za Yanga zimejazana kwenye maduka, jezi za Simba ni adimu. Sasa jezi ya Simba ni dili, ukifua ichunge.
sawa, jezi ya Yanga haiuziki kwa sababu gani?
Si haina ubora huo. Yaani shida ni ubora huo. Unajua mwaka jana walikuwa na jezi bora Yanga Afrika, kwa jezi nzuri. Mwaka huu jezi yao imepitwa jezi ya Jeruti. Huu Jeruti hatari kaka. Rogasira hatari. Anacheza na Mwaya wewe. Kwa hiyo mwaka huu tumewapiga bao ndefu. Alafu kingine wao ndio timu ambayo ina mataji mengi. Ni timu ambayo imechukua mataji misimu minne. Msimu huu wametufunga nje ndani. Wamechukua ligi kuu Tanzania bara, wamechukua FA, wamechukua ngao. Nashangaa hawanunui jezi. Wanataka kujifunza kwa mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba wengi ni wazalendo.
Hali ya uwanja wa kuelekea mechi yenu ya Simba Day sasa tarehe 10. Nataka
Iko shwari. Hali ya uwanja iko shwari na uwanja ni mzuri. Ladies and gentlemen, karibuni Benjamin Mkapa kesho kutwa. Kesho waandishi wa habari mtakuwa pale saa 5 kwa ajili ya pre-match conference, unajua mnahitajika nao uende ukachukue madini.
mjibu hili. Kwa nini tunaambiwa VIP A na B sold out wakati ilitajwa kwamba hizo tiketi za VIP A na B zilizoshindikana kutumika kwenye mchezo dhidi ya RS Berkane zitatumika Simba Day?
Sitatumika Simba Day, lakini sio wote tutakaokuja. Kwa mfano mimi na ndugu zangu watoka Kigoma, kwetu Kibondo kule, hawaji safari hii na walikata VIP, VIP A na wengine VIP B. Sasa Simba hawa watu itafanyaje? Maana yake ndio maana zimetangazwa tiketi zingine. Kwa hiyo sisi lengo letu ni kujaza uwanja ili tuuze tiketi kwa wingi, Simba ipate mapato. Mechi tunakwenda mechi ya Gaborone na hela. Tunakwenda mechi ya Botswana tuna hela za kutosha. Yaani wachezaji hawana njaa, wana posho za kutosha, wana hela, wakamfunge mtu kule kule CAF Champions League, waje hapa tuingie hatua inayofuata. Unaelewa? Ndio maana Simba Day ipo. Tupate mapato, jezi zitambulishwe na wachezaji watambulishwe na klabu ili sisi mashabiki na wanachama tuwajue wachezaji wetu ni kina nani, msimu uanze. Swala sio kujaza uwanja, swala ni tujaze uwanja. Yaani ule uwanja hata tukiingia 200,000 sawa, tukabanane kila kitu kimoja, tukawa watu watatu watatu sawa.
Tumemaliza bwana. Umejifunza nini kwa Yanga kuwa na matawi na watu tumeshuhudia, maana naona niangalia kwa jicho la umakini. Yanga tumeshuhudia pale kwenye mkutano anasema kuna watu wamekuja kutoka Japan, China, kutoka New York Marekani, nazungumzia kutoka Texas huko huko Marekani. Watu imewastaajabisha sana tukio hili la Yanga kuleta kwamba
Mbona vitu vya kawaida bwana. Sisi Simba Day, mimi nimepokea watu watano wako Sinza hapo, wametoka Marekani, wamekuja kwa ajili ya Simba Day. Sembuse mkutano mkuu. Mbona wanakujaga tu kibao kutoka Marekani, kutoka Urusi, wengine wanatokaga China, Dubai kuja kaka, hivi vitu vya
watu kutoka
Unaona kitu cha ajabu? Mimi na wageni watano wako hapo. Nimewaweka kwangu hapo. Wageni watano wametoka Marekani, United States of fucking A. Kwa Donald Trump. Wameflight, wametua Tanzania. Wamekuja na ndege ambao baada ya mechi baada ya tarehe 10 wanaondoka ndege ya usiku alfajiri. Fly Emirates. Mnaelewa vizuri?
kwamba
Wanapitia Dubai, wanatua.
tunasema kwamba wenzenu wanatawi mpaka China.
Brother, sisi tunao watu, mbona wamekuja hapa kwa ajili ya Simba Day tu? Wametoka Marekani, Uingereza, China, Hong Kong, wengine mpaka Japani. Wewe Japani umefika wewe? Wengine wanatoka mpaka Israeli tunao hapa, wamekuja kwa ajili ya game ya Simba Day.
Wana Simba.
Ni vitu vya kawaida, mkutano mkuu unakuja kutoka watu mpaka China, Uchina huko wanakujaga. Unaonaje?
Umehitaji Israeli hapo.
Ni kwa sababu tu huwa tuwatangazi, lakini Yanga wafikiri vitu vigeni. Sio vitu vigeni kwa Simba. Brother, wewe unafikiri ni uongo? Alafu jamaa afikiri uongo. Njoo. Hawa hapa bwana. United States wametoka Marekani brother. Wamekuja kuiona Simba Day brother. Hii Simba brother. Na brother, hii Simba brother. Umeona? Brother, hii ni Simba brother. Unaona? Unaona this man? Hii wapi? Huyu wapi? Unaona namba hii? Hii namba ya UK bro, ya nani ya Marekani.
Au muonyeshe kwenye kamera kule.
Hii sasa wakichukua itakuwa shida. Namba ya mtu confidential bana.
Na kuonesha wewe ili ujue huyo wa kwanza wa Marekani.
Mambo kwa ushahidi.
Huyu hapa mwingine USA, United States of fucking A, huyu hapa. Umeona? Umeona Corys? Umeona Corys? Wako hapa brother. United States of fucking A. Wapo wamekuja kwa ajili ya Simba Day. Unazungumzia mkutano mkuu wa Yanga. Si mkutano mkuu wa wageni wanakuja karibia 200. Kutoka Marekani wapo kwa dola wanakujaga na zawadi wanatuletea biskuti nini.
Lakini si kweli kwamba Yanga watu wamekuja kutoka Japani au kwamba utakuwa unaniambia kwamba
Ah, waongo hao. Hata kama wakija ni vitu vya kawaida. Sisi tunao wengi sana hao. Wala sio kitu kipya hicho.